الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. إخوتي الأعزاء، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله وطاعته، والثاني أحييكم بتحية الإسلام، تحية المباركة، على وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika mwendelezo wa hutuba zetu, hutuba hizi zilizoandaliwa na uongozi wa Bilali, na kabla ya yote nitangulize shukurani kwa uongozi wa Bilali kwa mwendelezo wao wa namna ya tablighi katika njia ya video. Ndugu zangu Waislamu, tulizungumza mengi katika mada ambayo iliyopita, lakini katika mada ya leo nitapenda tugusie swala moja ambalo lina utata katika Uislamu. Swala lenyewe ni kuhusiana na uadilifu juu ya maswahaba. Leo mada yangu ya leo nitapenda nizungumzie uadilifu juu ya maswahaba, lakini kabla ya yote, ndugu zangu wa Kiislamu, hatuwezi tukaingia katika bahthi bila kutambua mada inahusiana na nini na nini maana ya sahaba. Kwa namna hiyo nitapenda twende sambamba tukiwa pamoja katika kubainisha mada iliyopo na kuelewa, ili tupate kutambua ni tofauti gani ambazo zilizopo katika Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, tutambue kwamba tukimzungumzia sahaba ambaye alikuwa katika zama za Mtume, tunamaanisha nini? Unaposikia vitabu vinatungwa kuhusiana na sahaba, tunamaanisha nini endapo tutakaposema neno sahaba? Watunzi wa vitabu, wanazuoni, kila mmoja akajaribu kuja na taarifa ya kuhusiana na sahaba. Kila mmoja akajaribu kumwelezea sahaba ni nani. Tukizungumzia sahaba tunamaanisha mtu gani? Kwa hivyo nitaangalia tafsiri ambazo zilizokuja kumbainisha sahaba ni nani, kisha tuingie katika mada. Ndugu zangu wa Kiislamu, taarifa ya kwanza ambayo iliyokuja kumbainisha sahaba ni taarifu ambayo inayosema kwamba sahaba man sahiba nabia au raahu minal muslimina, man sahiba nabia au raahu minal muslimina fahuwa min ashabihi, kwamba sahaba ni yule mtu ambaye aliyekuwa katika zama za Mtume kisha akawa ni miongoni mwa Waislamu, basi huya hapa ni miongoni mwa masahaba wake. Hii taarifu ya kwanza ambayo imekuja kumbainisha sahaba ni nani. Taarifu hii inambainisha sahaba ni nani, lakini vile vile katika hii taarifu kuna baadhi ya mambo ambayo utakuta tumeyaacha katika hii taarifu, kwa sababu ukiendelea kuangalia katika ulumi al-mantiq wanakuambia kwamba taarifu lazima iwe ni jami na ni mani. Kwa katika hizi taarifa ambazo nitakazokuja nazo nitajaribu kuziangalia kiundani zaidi ili kukuweka wazi ndugu wangu Muislamu katika kujua nini maana sahaba na tunakusudia nini endapo tutakaposema sahaba. Wa kwanza akasema man sahiba nabia au raahu minal muslimina fahuwa min ashabihi. Wa pili akasema man sahiba nabia sallallahu alayhi wa alihi wasallama au raahu walau saa min nahari fahuwa min ashabihi, kwamba yoyote yule ambaye atakiwa katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akawa ni miongoni mwa Waislamu,
Njema kabisa. Alhamdulillah.
hata kama ni saa, Amemsindikiza Mtume, amekuwa katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, katika zama zake, hata kama walau ni saa moja au mchana ukapita kwamba yeye alikuwa katika zama za Mtume, basi huyu hapa atakuwa ni miongoni mwa masahaba wake. Ndugu zangu Waislamu, sasa tuangalie taarifu hizi zinavyoelezea ni sawa au vipi? Ndugu zangu wa Kiislamu, kama nilivyosema, taarifu lazima iwe ni jamia na iwe ni mania, kwamba taarifu iwe imekusanya vitu vyote ambavyo vimekuja vinahusiana, ambavyo vinakuwa ni muhtasa, ni specialized, kwa sababu hichi kitu ambacho ni muarafu. Kisha taarifu iwe ni mania, taarifu iwe inaondoa zile hususia zote ambazo zinakuwa hazitakiwi katika huyu muarafu. Kwa mfano, ninapozungumzia nini maana ya kitabu, inabidi nije na definition ya kitabu ambayo inaelezea kitabu kiasi kwamba ukiona peni usiseme kwamba ni kitabu. Kwa taarifu hizi sasa tunakuja tunakuta kwamba zinakuja zinawajumuisha wale ambao walikuwa ni murtadina katika uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na baada yake, kwa sababu wamesema man sahiba nabiyya au raahu walau saa min nahari fahuwa min ashabihi, kwamba yoyote ule ambaye atakayekuwa katika zama za Mtume hata kama walau ni saa, kisha akamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, basi huyu atakuwa ni miongoni mwa masahaba wake. Sasa je, tuliuliza kwamba na wale ambao walikuwa mertadi baada ya Mtume na wakati wa Mtume, hawa watakuwa ni miongoni mwa masahaba? Tunakuta kwamba taarifu bado haijawa ni jami wala mania. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukiangalia katika wanazuoni wengine ambao waliojaribu kuleta taarifu kuhusiana na sahaba, tunakuja kumkuta Zainul Iraqi. Huyu naye akaja na taarifu ambayo ilikuja kumbainisha sahaba, akasema as-sahabi man laqiya nabiyya musliman, ni yule mtu ambaye aliyekutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama akiwa katika hali ya Uislamu, thumma mata ala alislam, kisha akafa katika hali ya vile vile kuwa Muislamu. Huyu ni miongoni mwa masahaba. Taarifu ya nne ikija katika kumbainisha sahaba ni nani, tunakuja kumkuta Said ibn al-Musayyib, yeye akileta taarifu kuhusiana na neno sahaba, akasema man qama ma'a nabii sanatan kamila, yule ambaye atakayesimama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, atakayekuwa katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama mwaka mzima, au ghaza ma'ahum ghuzwatan wahida, au akapigana vita na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama vita hata moja, basi huyu hapa atakuwa ni miongoni mwa masahaba. Taarifu hii bado haijajitosheleza. Taarifu hii bado kuna vitu ambavyo imeviacha na kuna vitu ambavyo haijavikusanya. Tunakuja tunakuta kwamba hii taarifu inakuja kuwatoa wale watu ambao umri wao haukuwa mrefu mpaka ikafikia hatua wa kufikisha mwaka mmoja, na vile vile hawakupata bahati ya kupigana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vita hata moja. Hii hapa taarifu imekuwa yenyewe ni mania, haikuwa ni jami mina sifati ambazo zinakuja zinambainisha sahaba ni nani. Kwa bado hapa hatujapata taarifu ambayo itakuwa ni sahihi. Lakini basi tuje tumwangalie Bukhari anasema vipi katika kitabu chake, naye anazungumzia nini kuhusiana na sahaba. Mwanzo kabisa, kama nilivyosema, tukiwa tunamwangalia sahaba ni nani, kisha tuingie katika mada, katika uadilifu wa sahaba.
Bukhari katika kitabu chake Fathul Bari juzuu ya 3 anasema man sahiba nabiyya as-sahaba man sahiba nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama au ra'ahu min almuslimina fahuwa sahabi. Taarifu hii ikiungana na taarifu ya Zainul Iraqi, as-sahabi man laqiya an-nabiyya musliman thumma mata ala al-islam. Sahaba ni yule mtu ambaye aliyemuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akiwa katika hali ya Uislamu na akafanya matukio pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hali ya Uislamu, basi huyu atakuwa ni miongoni mwa masahaba. Fahadha huwa al-aqwa. Na hii taarifa ambayo ndiyo iliyojitosheleza wanazuoni wakiisadikisha wakasema kwamba hii taarifa ambayo ndiyo tunaweza tukaifanyia kazi. Kwa hapo tutakuwa tumeshamtambua sahaba ni nani mpaka hapo. Lakini tofauti bado ipo moja. Je, kila sahaba ambaye aliyekuwa katika zama za Mtume hali ya kuwa ni Muislamu kisha akafa katika hali ya kuwa ni Muislamu, je, huyu sahaba, mtu kama huyu, kila mtu atakuwa ni mwadilifu? Au sahaba, tukizungumzia sahaba, maana ya sahaba bimaana alkalima kwamba kila sahaba ni mwadilifu, ile sifa yake ya kuishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama na kuwa pamoja katika muamalati za Kiislamu, je, ile ndio inamfanya kwamba yeye kuwa mwadilifu? Hapo ndio bahthi ambapo nilitaka ndugu wangu wa Kiislamu tuwe pamoja katika kuzungumza na katika kufanya bahthi kutambua ni kipi ambacho kilichomo ndani, ambacho kipo nyuma ya pazia, na kitu hichi ambacho kinafanya mpaka sasa hivi watu wanawakufurisha wenzake. Sunni anamkufurisha Shia katika kumsema vibaya sahaba. Ukimsema vibaya sahaba unaambiwa wewe ni kafiri. Kwa nini umseme sahaba? Sasa moja kwa moja tuelekee katika upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamzungumzia vipi sahaba? Katika uadilifu wa sahaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza vipi juu ya uadilifu wa sahaba? Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akiwagawanya makundi masahaba, akiwagawa kwa makundi kwamba kuna masahaba ambao katika zama hizo walikuwa wamesifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wengineo wakawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawachukia, hatima yake kuwalani. Hao wote walikuwa ni miongoni mwa masahaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema miongoni mwa wale masahaba ambao aliwasifu katika Qur'ani ni wale masahaba as-sabiquna al-awwaluna wal-muhajiruna wal-ansari, wale masahaba wa kwanza katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wakafanya hijra na Mtume, na wale maansari ambao waliokuwa katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam katika mji wa Madina. Hawa miongoni mwa masahaba ambao waliosifiwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar walladhina tabahum bi ihsani radiyallahu anhum wa radu anhu, ikipatikana katika surati Tauba aya 100. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasabiquna al-awwaluna, wale watu wa kwanza katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, minal muhajirina, miongoni mwa wale watu ambao waliofanya hijra na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wal ansari, na miongoni mwao walikiwa ni watu wa Madina ambao waliwapokea wale muhajirina kutoka katika mji wa Maka. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja na wau la atfi, walladhina tabauhum biihsani, na wale ambao waliofuata hawa watu Kwa kufanya matendo mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema radhiyallahu anhum wa radu anhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia na wao wamemridhia. Hawa ni masahaba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu katika Qur'ani. Miongoni mwa masahaba tena ambao waliosifika katika Qur'ani, almubayi'una tahta shajara, wale watu ambao masahaba ambao waliompa baya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kwamba sisi tutakuwa hatua moja kwa moja na wewe, tutakuwa sambamba na wewe katika kuufikisha Uislamu. Baya hiyo ilifanyika chini ya mti. Hawa masahaba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawashushia aya aliposema laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia wale waumini ambao waliokupa baya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam chini ya mti. Hawa ni masahaba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja katika Qur'ani. Lakini sasa tuje katika upande wa pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia vipi masahaba katika upande wa pili? Anasema katika kuwasema vibaya hawa munafikuna ambao walikuwa ni miongoni mwa masahaba, walikuwa katika ndani ya Uislamu wakifanya matendo pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu akisema katika Qur'ani, almunafiquna walmunafiqat, wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike, baadhuhum min baadhi, baadhi yao yaamuruna bilmunkari wa yanhauna anil ma'ruf, baadhi yao kwa wao wanaamrisha mambo mabaya na vile vile wanakataza mambo mazuri. Hawa walikuwa ni miongoni mwa masahaba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasema vibaya. Kundi la pili miongoni mwa masahaba ambao waliosema vibaya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwagusia wale murtabuna wasamaun, anasema innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akizungumzia katika baadhi ya vita ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kwake ilikuwa ni vigumu kiasi kwamba maswahaba katika nyoyo zao ikaingia shaka juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ikafikia hatua masahaba wengine wakawa wanamdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vibaya. Wengine wakasema lau kana lana minal amri shay'un ma kutilna hahuna, lau kama hili jambo ambalo tunalopigana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili jambo ambalo tumekuja kupigania katika viwanja vya vita, basi kama lingekuwa ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiridhia, lingekuwa ni jambo ambalo limetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tusingeuliwa katika uwanja wa vita. Hao ni masahaba ambao walitilia shaka utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akisema innama yastadhinuka alladhina la yu'minuna billah, wale watu ambao wanaosema kwamba fi buyutina aura, kwamba katika nyumba zetu hakuna walinzi ambao wanaweza wakalinda familia zetu, basi tunaomba hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, twende tukalinde familia zetu. Mwenyezi Mungu anakuja kuwasema vibaya hawa masahaba. Anasema hakika hao watu wanakuomba idhini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili warudi kwao. La yu'minuna billah, hawamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawajui kwamba hili jambo ambalo wanaenda kupigania kwamba linatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuishia hapo, akasema wal yaumil akhir, na vile vile hawaamini kwamba kuna siku ya kiyama. Wartabat qulubuhum. Jambo la tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na vile vile katika nyoyo zao zikaingia shaka juu ya utume wako na juu ya swala hili ambalo unalokwenda kulifanya. Fahum fi raibihim yataraddadun, wao Katika zile shaka zao, katika nyoyo zao wakiwa na shaka juu ya hili swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwazungumza hawa watu ambao walikuwa wako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunawazungumza masahaba ambao tuliwaletea taarifu mwanzo kabisa katika taarifu zetu, ambao walioomba idhni ni miongoni mwa masahaba, na miongoni mwa masahaba hao hao kuna masahaba ambao waliokuwa wema na masahaba ambao waliokuwa ni wabaya. Sasa hawa ni masahaba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumza katika Qur'ani, masahaba ambao waliotilia shaka juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rejea katika tarehe, tunamkuta Umar ibn al-Khattab akitilia shaka utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Suluhul Hudaybiyah, kwamba anasema siku zote nilikuwa na shaka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kupitia hii suluhu leo ndo nimeamini na leo ndo shaka yangu imetimia. Rejea tarehe ambazo zilizoelezea Suluhu Hudaybiyah. Hawa wote walikuwa ni miongoni mwa masahaba, lakini leo inakuwaje tunaambiwa kwamba kila sahaba alikuwa ni mwadilifu? Hii inaonesha kwamba Waislamu tunachukua maneno ya watu pasipo na kusoma katika vitabu na kufanya uchunguzi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa akili ambayo inaweza ikapambanua baadhi ya mambo, ikapambanua baina ya haki na batil. Lakini leo akili ya Muislamu imekuwa ni ya kuchukua maneno ya Sheikh, ni ya kuchukua maneno ya baba, ni ya kuchukua maneno ya mtu fulani. Mtu kazaliwa katika dhehebu fulani, basi hatakuwa na uchunguzi na research ambazo zinaweza zikampa matumaini katika dini yake. Dini yake haijui kupitia vitabu, isipokuwa dini yake anaifuata kupitia itikadi. Ndio maana leo katika masala ya kifiki utakutana na masala ambayo ukimwambia mtu anaona kweli hii lipo katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu tumeacha elimu nyuma, tumekuwa tukifata mambo ya itikadi. Baba yangu Sunni, mama yangu Sunni, mzee wangu alikuwa Sunni, basi na mimi nitakuwa Sunni. Haya ni mambo ambayo yanazunguka katika vichwa vya Waislamu. Akibisha kabisa kweli, bila dalili, bila mashiko yote ya kitabu chochote kile. Sasa haya ni mambo ambayo yaliyojificha nyuma ya pazia, pasipo sisi Waislamu kufanya uchunguzi, hatuwezi kamwe tukayafikia na hatuwezi tukaiona haki. Mwenyezi Mungu anaendelea kuwasema wale watu ambao maswahaba ambao walikuwa katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakuwa na imani na Uislamu. Akisema katika Suratul Baqara, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa minan nasi man yaqulu amanna billah, na miongoni mwa watu wanasema kwamba sisi tumeamini juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa bil yaumil akhirah. Kisha hawakuishia hapo, wakasema na siku ya kiyama tumeiamini kwa midomo yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama hum bimu'minin, anasema isipokuwa hao watu wanasema kwa midomo yao tu, isipokuwa katika nyoyo zao si waumini. Ikiwa Qur'ani inatuambia hivi, inakwambia wewe Muislamu maneno kama haya, na Qur'ani ndiyo nasu ambao haina shaka, la raiba fihi. Muislamu unategemea upate nini ambacho kinaweza kikakufungua akili? Muislamu unategemea kwamba ni nani ambaye anayeweza akaja na kufungua kichwa kuzidi Qur'ani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuwasema hawa watu ambao waliosema amanna billah wa bil yawmil akhir. Anasema yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa watu wanaosema amanna billahi wa bil yawmil akhir wanamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wale ambao walioamini. Hawa walioamini ni kina nani? Al-aula bil imani ni nani katika Uislamu kama si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wale ambao walioamini. Al-aula bil imani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sasa hawa watu wanamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kwamba wao wameamini. Mwenyezi Mungu akielezea katika Qur'ani kwamba kuambia hawa watu ambao walikuwa wakiwa na itikadi za uongo katika nyoyo zao, akiwaelezea kwamba, akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kwamba waambie hao ambao wanaosema kwamba sisi tumeamini, hamjaamini bado, isipokuwa sisi tumesilimu. Wanazuoni wakaja kubainisha tofauti baina ya Uislamu na imani. Unaweza ukawa ni Muislamu usiwe muumini, na unaweza ukawa ni muumini na Muislamu. Yaani hapa kuna muumini na hususi. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituelezea katika Qur'ani kwamba maswahaba katika zama za mtume walikuwa vipi. Je, wote walikuwa ni waadilifu kama wanavyoitakidi watu, au kuna udanganyifu ambao unaopatikana hapa katikati? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Tauba aya ya 107, baada al-isti'adha, walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia wale watu ambao waliojenga misikiti kwa nia mbaya, kwa nia ya kuleta ufisadi katika Uislamu na katika dunia pia, ambao walioingia katika Uislamu lakini si kwa moyo mmoja, wameingia kimguu upande, wameingia mguu mmoja ndani na mguu mwingine nje. Tuangalie miongoni mwa watu ambao walioingia katika Uislamu si kwa nia njema, Abu Sufiani ambaye aliyesilimu katika zama za mwisho. Je, huyu tunaweza tukasema kwamba imani thabiti imeingia katika moyo wake? Au haya mambo hatuyaoni Waislamu? Kuna baadhi ya mambo unaambiwa yanaingia akili, lakini kuna baadhi ya mambo unaambiwa hayaingia akilini. Mwanadamu ni mtu mwenye kukosea, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na mitume wote na maimamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafanyia tathhir. Lakini tofauti na hawa watu, basi wote tuliopo tunakosea. Sasa itakuwaje uwaweke sawa watu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliwazungumza katika riwaya kwamba akisema kwamba nao tukiwa tunawaangalia masahaba uadilifu wao katika riwaya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anazungumza ashabi 12 munafiqan, masahaba wangu, katika masahaba wangu kuna wanafiki 12, thamaniyatun minhum la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamal fi sammi alkhiyat, kwamba katika masahaba wangu kuna masahaba 12 ambao ni wanafiki. Miongoni mwa hao masahaba 12 ambao ni wanafiki, wanane miongoni mwao hawatoingia peponi mpaka pindi ambapo punda atakapopita katika tundu la sindano. Sasa jifikirie kwamba ni lini punda atapita katika tundu la sindano. Ndio wale wakaita ishkali, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo, je, anaweza akaingiza dunia katika yai? Jawabu ni kwamba laiti kama hili yai likiwa lina uwezo wa kuihimili dunia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo huo.
kwa sababu yeye hashindwi na kitu. Hapa ni kuonyesha kwamba ni jinsi gani ugumu wa dunia kuingia katika yale. Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumia mstalaha kama huu kwamba thamaniyatun minhum la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamal fi sammi alkhiyat, kwamba miongoni mwa hawa masahaba 12 wanane hawatoingia katika pepo mpaka pindi punda atakapopita katika tundu la sindano. Inamaanisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaonesha ni ugumu gani juu ya swala hili kwamba kila sahaba alikuwa ni mwadilifu. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza hivyo na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanatueleza kwamba katika baadhi ya masahaba kuna waliokuwa ambao si Waislamu, ambao walikuwa ni Waislamu hakika hakuna. Sasa wewe Muislamu, sijui umepita shule gani, umeenda kwa mwalimu gani ambaye ana uwezo tofauti na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa na'udhu billahi min dhalika, na ambaye ana uwezo kumzidi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa na'udhu billahi min dhalika, kisha akakupa elimu kama hiyo kwamba kila sahaba alikuwa ni mwadilifu. Tuwaangalie masahaba katika upande wa riwayati na tarehe. Wanazuoni wamepokea hadithi vipi? Wanazuoni wananakili vipi kuhusiana na uadilifu juu ya masahaba? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika miaka ya mwisho akiwaambia masahaba wake, akiwaambia Waislamu katika Hijjatul Wadaa, la tarji'u ba'di kufaran yadhrib ba'dukum riqaba ba'di, baada ya kuondoka mimi tayari nyie msirudi katika hali yenu ya ukafiri. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam anazungumza maneno kama haya kwa Waislamu, je, tunamuuliza kwamba je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam unawaambia Waislamu kwamba msirejee baada yangu mimi kuondoka katika dunia, msirejee katika itikadi zenu za ukafiri. Je, Mtume Muhammad hauna imani na sisi? Au haujatuangalia katika imani zetu, katika nyoyo zetu, kuona kwamba sisi tuna imani thabiti katika Uislamu? Kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wakati anazungumza kauli kama hii alikuwa anaumwa? Au Mtume Muhammad alikuwa hajielewi? Wa na'udhu billahi min dhalika. Kwamba Mtume Muhammad anasema msirejee baada yangu mimi katika hali yenu ya ukafiri. Ukimwona baba anaondoka, anakukataza bwana, tafadhali bwana, tafadhali. Miongoni mwa vitu ambavyo ulivyoviacha mezani, usichunguze chunguze. Tambua kwamba anakujua asili yako ni kuchunguza. Asili yako ndiyo hiyo. Ndio maana anakupa tahadhari juu ya swala hilo. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaondoka duniani, lakini bado hana imani na Waislamu, hana imani na baadhi ya masahaba. La tarji'u ba'di kufara yadhrib ba'dukum riqaba ba'di, msirejee katika hali ya ukafiri. Hii ni ya kwanza. Lakini basi tukija katika wanazuoni ambao waliojaribu kutunga vitabu, tunamkuta Al-Bukhari anatunukulia hadithi. Warawa al-Bukhari an Ibn Abbas an an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam qala innakum tuhsharuna hufatan uratun wa inna unasa min ashabi yukhadhu bihim dhata shimal, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anawaambia masahaba wake kwamba nyie mtafufuliwa peku hali ya kuwa mkiwa uchi. Wa inna unasan min ashabi, na hakika ya watu miongoni mwa masahaba wangu, yukhadhu bihim dhata shimal, basi watachukuliwa kupelekwa katika mkono wa kushoto, katika upande wa kushoto. Basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema fa aqul, kisha mimi nitasema ashabi ashabi, Maswahaba zangu jamani, mnawapeleka wapi? Fayaqul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innahum lam yazalu murtadina ala aqabihim mundhu faraktahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika hawa baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walirudi katika visigino vyao, walirudi nyuma katika itikadi zao. Hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii ikituonesha kwamba ni jinsi gani maswahaba ambavyo walivyorudi nyuma baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema katika hadithi nyingine, warawa Muslimun hadha alhadith bilafdh, anasema hadithi hii hii lakini imekuja kwa lafdhi nyingine, la yaruddanna alayya nas min ashabi hatta idha ariftum ukhtuliju min duni, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam anasema huko peponi katika yaumul qiyama kuna watu ambao watarudishwa hali ya kuwa mimi ninawajua kwamba hawa ni miongoni mwa masahaba wangu, kisha watatenganishwa na mimi. Basi mimi nitasema ashabi, Mwenyezi Mungu, hawa ni masahaba wangu, hawa nimepigana vita nao, hawa walikuwa wanatoa zaka, na hawa nimefikisha Uislamu hadi ya kuwa wao wapo wakinisaidia. Basi itasemwa la tadri madha ahdathu ba'dak, kwamba wewe haujui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba walifanya nini baada yako wewe. Haya ni maneno ambayo yananakiliwa. Tuje katika hadithi nyingine tukimalizia muda wetu, anasema warawa al-Bukhari an Abi Huraira an nabi. Abi Huraira, ukichunguza miongoni mwa nukuzi wa hadithi, miongoni mwa wale maruwati ambao wa kiahli sunni walionukua hadithi, Abu Huraira wa mkosi. Basi huyu anatunukulia hadithi, anasema baina ana qaim fa idha zamaratuna hatta idha ariftum, katika siku ya kiyama hali ya kuwa mimi nimesimama, basi litatolewa hilo kundi ambalo mimi nalijua na wajua kwa sura na kwa majina yao. Anaendelea kusema, anasema kharaja rajulun min baini wa bainahum, kisha atasimama mtu baina yangu mimi na wao, yani kwamba atakuwa anatutenganisha. Qala halum qultu aina, atawambia jamani, haya sasa tuelekeeni huko. Ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamwambia mnapeleka wapi jamani masahaba wangu? Anasema qala ila nari wallah, hakika hawa ninawapeleka katika moto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema qultu wama sha'nuhum, ni kitu gani ambacho kilichowafanya mpaka waende huko hali ya kuwa mimi hawa ninawajua? Wama sha'nuhum, jambo gani ambalo lililowafanya kwamba wametengana na mimi hali ya kuwa hawa nilifanya nao kila kitu ambacho kilikuwa kinaleta maendeleo katika Uislamu? Basi atasema innahum irtaddu ba'dak ala adbarihim alqahtari, hakika hawa watu walirudi nyuma katika visigino vyao baada ya kuondoka kwako. Baada ya wewe kuondoka tu, baada ya wewe kuachana nao, hawa walirudi katika itikadi zao nyuma, wakawa wamerudi katika mila zao. Fala arahu yakhlisu minhum illa mithla hamal na'am, hawa siwaoni kama wataepukana na adhabu ya moto. Sasa ikiwa hadithi za maulama wenu zinathibitisha kwamba baadhi ya masahaba hawakuwa ni wazuri, baadhi ya masahaba hawakuwa ni waadilifu, wewe unangojea nini? Ukiwa ni kama Muislamu, elimu yako unaipata wapi? Asulta anta mujtahidan? Asulta anta allama?
Sasa haya ni mambo ambayo wewe unaweza kuyachunguza katika akili yako kisha ukagundua ni sababu gani ambayo inayosababisha mpaka sasa hivi kukawa na ikhtilafu. Je, ni sababu ya tarehe? Tarehe inatuambia kwamba masahaba wengi walikuwa hasi waadilifu, au ni sababu ya chuki binafsi? Haya ni maswali ambayo nitakuachia ndugu zangu wa Kiislamu, ukiwa ni kama Muislamu ambaye unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na unafuata maneno yake pamoja na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mimi nitapenda niishie hapo. Wa ila huna aktafi wa aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
باسمك يا الله.